Wananchi wenzangu na wakazi wa mkoa wa Arusha, tumefanya kila jitihada zetu kuhakikisha tunawapa burudani, tunaisogeza furaha ndani ya mioyo yenu, tunajenga umoja wa mkoa wetu kuelekea sikukuu ya mwaka 2025. Ikiwa imebaki siku moja kuingia katika mkesha wa mwaka mpya, nimeona ni vyema nije mbele yenu kuwathibitishia ya kwamba mkesha huu utakuwa ni mkesha wa tofauti, na utofauti huo unatokana na wewe na mimi kuja pahala pamoja na kufurahi pamoja katika kujenga umoja wetu, upendo wetu na mwisho yote mafanikio katika mkoa wetu. Naomba kutoa rai ya kwamba mwananchi yoyote kokote kule aliko katika viunga vya mkoa wa Arusha, iwe ni Longido, iwe ni Monduli, iwe ni Ngorongoro, iwe ni Arumeru, iwe ni Arusha DC, iwe ni jiji, kokote kule, naomba usikose kushuhudia mkesha wa kihistoria unaokwenda kuandika rekodi si tu ya Tanzania bali ya Afrika kwa ujumla. Tumejiandaa kikamilifu, na kama nilivyoahidi, vinywaji vipo vya kutosha, nyama zipo za kutosha, na kwa walio na familia tumeandaa mahala pazuri pa watoto wenu kucheza. Njoo tujumuike pamoja, usikae ndani ukiwa na huzuni. Usijisikie mnyonge kwa sababu huna hela ya kununua kilo moja ya nyama. Usijisikie mnyonge kwa sababu huwezi kupika pilau. Wewe njoo, njoo tuchangamane, njoo tufurahi pamoja. Kuwa tuna uhai na kupokea mwaka mpya ukiwa na afya njema ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Na ukitoka ndani ya nyumba yako ukajumuika na wananchi wenzako na imani, si tu kwamba utarudi nyumbani ukiwa na furaha, lakini inawezekana pia bahati yako ya kupata connection ya kufanya shughuli yako ya kiuchumi ikawa ndio kwenye mkesha huu. Tumejiandaa vizuri, hakuna kiingilio hata shilingi moja. Njoo tufurahi pamoja, na kama tulivyoanza jana na leo maandalizi unaona yanaendelea kukamilika, na siku ya kesho itakuwa siku ya funga kazi. Upande wa usalama tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mwananchi anayekuja mahala hapa atakuwa yuko salama. Kwenye mageti yote ya kuingilia kutakuwa na askari, kazi yao kubwa itakuwa ni kuangalia tu, sio kaingia na kisu wala panga ili ukazuru watu wengine baada ya kunywa pombe, kwa sababu pombe za hapa pia zimeshuka bei na viwango vimeongezeka. Yaani viwango vya ubora vimeongezeka, lakini bei kwa mbana ya gharama ya kununua zimeshuka. Kwa hiyo leo nimalizie kwa kusema kwamba tunatarajia kuwa na mwaka wa kitofauti. Tutakuwa na wasanii mbalimbali, tuna vikundi vya burudani vingi. Yaani siwezi kutaja kimoja baada ya kingine kwa sababu ni vingi. Wewe fikiria unamuona Bozi Boziana kwa mara kwanza akiperform katika mkoa wa Arusha. Kutoka huko nchini kwao anakuja kutua hapa na kufanya burudani. Unamuona mtu kama Fid Q na bendi yake. Unaona kuna kwaya, unaona kutakuwa na kaswida, unaona kutakuwa na ngoma za asili za utamaduni. Kila kinachoweza kukupa burudani tumekusogezea hapa Clock Tower. Na haulipi hata 100 kama nilivyosema, ni bure. Kwenye mageti yaliyopo ni kwa ajili tu ya kuhakikisha watu wanaingia kwa utaratibu na kutoka kwa utaratibu. Ninawatakieni maandalizi mema ya sikukuu ya mwaka mpya, lakini zaidi ya yote ninawatakieni furaha na amani. Na mwisho, njoo tushirikiane, njoo tufurahi, njoo tupokee mwaka kwa pamoja, na usiwe mnyonge ukabaki nyumbani kwa sababu huna pesa. Usiwe mnyonge ukabaki nyumbani kwa sababu hauna nguo mpya. Wewe njoo tu. Kwanza hata wanaokuja hapa hakuna mtu anayejua anayevaa nguo mpya. Tukiwa wengi hatujulikani nani mwenye mpya, nani mwenye nguo ya zamani. Tukiwa wengi matumbo yetu haya hayajawekewa kamera au screen ya kwamba unatembea unaonekana wewe umekula ugali, mwenzako anaonekana amekula nyama, wewe unatembea unaonekana umekula mboga za majani, mwenzako amekula kuku. Mungu ametupa hii miili ya kutufichia siri. Kwa kuwa Mungu ameficha siri ya chakula unachokula, na kwa kuwa tutakuwa wengi hakuna mtu atakayejua nguo mpya na nguo ya zamani. Usijisikie mnyonge, njoo tusherekee pamoja. Na mimi na uhakika mkesha wa mwaka 2024 kuingia mwaka 2025 utakuwa wa tofauti, na Mungu atatubariki ili tuwe na mafanikio makubwa 2025.